Ni viongozi wa mila na viongozi wa dini kutoka mikoa ya Iringa, Mbeya na Songea wametoa baraka maalum kwa Waziri Mkuu wa zamani Edward Lowassa na kumwombea mafanikio mema katika nia yake aliyoitangaza ya kuwania kuwa mteule atakayepeperusha bendera ya CCM katika uchaguzi mkuu ujao mwezi Oktoba. Jamila Omar aliyepo katika ziara hiyo anayo taarifa kamili.
Dini ya Tanzania tuweke Lowassa.
Baraka hizo ambazo kwa kawaida hutolewa kwa nadra sana kwa sababu maalumu na kwa wateule wachache, na Lowassa anakuwa mmoja kati ya wateule hao ambao akiwa katika mikoa ya kanda ya nyanda za juu kusini katika zoezi la kusaka wadhamini, naibu chifu wa Wahehe Iringa kutoka ukoo wa Mkwawa Gerard Malagarila wanamwelezea Lowassa kuwa ni kiongozi shujaa wa miaka mingi na kuwaomba Wahehe wote kumwombea Lowassa kila kukicha, huku akimuasa kiongozi huyo kuwa makini na umati ulio nyuma yake kwa kuwa una mategemeo makubwa na yeye.
Wote Wahehe wako chini ya chifu wa Uhehe. Lowassa, umati huu unakuangalia wewe. Ninachotaka niwahabarishe, hamkuja kumwangalia Lowassa uso, mnamfahamu. Ni kiongozi shujaa wa miaka mingi, si leo. Nina imani kuu kama kura zenu ziko miongoni mwake. Salamu za roho zenu mupande kwenye moyo wa Lowassa kama mshale unaoingia kwenye roho yake. Msilete salamu zenu kama mpira mnaocheza football, igonge ukuta irudi ndani ya vifua vyenu.
Kwa hiyo Mungu akutangulie kama alivyosema Baba Askofu. Wananchi wa kanda nyanda za juu tunakuomba utuongoze. Mungu akubariki sana katika safari yako.
Na sisi wazee wa Iringa tunakufahamu na tunakusikia. Mambo yote yanayotangazwa na wapuuzi wachache, muungano uzima. Hata Warioba tulimwambia muungano unapotabiri hapa, usikubali kuzungumza mambo ya muungano uvunjike. Mwiko.
Viongozi wa dini nao wakiongozwa na Askofu Dr. Audenberg Mdegera wa kanisa la KKKT usharika wa Iringa akitahadharisha Chama cha Mapinduzi kutenda haki, kwani nchi ni watu na uhai wa chama ni watu.
Kosa hili msilirudie, lakini kilichoonekana watu wameongea, watu wasikilizwe, watu waheshimiwe. Kilio cha wanyonge ni kilio cha Mungu.
Lowassa baada ya kuhudhuria kikao cha bunge la bajeti mjini Dodoma leo, kesho Juni 24 ataendelea na zoezi la kusaka wadhamini mkoani Arusha na baadaye mkoa wa Manyara na kukamilisha zoezi hilo katika mikoa ya Pwani. Jamila Omar, Channel 10, Dodoma.